Naona umekaa unafikiria ni lini utaondokana na huu kipofu wako. Sasa ni hivi, natamani uendelee kukaa na huu kipofu wako. Laiti kama ungejua ninavyokuchukia.
Mdogo wangu, kwa nini unachukia hivyo? Kosa langu liko wapi? Mimi nimekosea nini mpaka unanifanyia hivyo? Mbona mimi nakupenda tu na nakuchukulia kama mdogo wangu. Kwa nini unanifanyia hivi mimi?
Kwani hujui kosa lako?
Kosa langu ni nini mimi?
Utajua tu.
Brother, sasa hivi.
We nani?
Mi Kevi.
Kevi?
Ndio.
Umefuata nini hapa?
Samahani, unajua nakuonea huruma. Ni changamoto nyingi unazozipitia, ila Mungu atakusaidia.
Huruma? Huruma gani hiyo unayonionea wewe? Uwe una huruma hata kidogo. Ungekuwa na huruma, usingethubutu kunichukulia hela yangu na wakati nilikuwa na njaa. Wewe ndo wale wale tu. Una huruma hata kidogo. Na laiti kama ningekuwa naona, sijui, yani nisingethubutu hata ukanyaga hapa nyumbani kwangu.
Samahani, sikufanya makusudi.
Ukufanya makusudi?
Ndio.
Wewe una utu hata kidogo. Yaani unaona kabisa hali yangu mimi ni kipofu. Alafu unanitapeli hela yangu, unathubutu kabisa kunitapeli hela yangu. Hivi unajua ni changamoto ngapi ambazo nilipitia kwa wakati ule? Wewe unanichukulia hela yangu, wewe ulidhani mimi nitakula wapi na hali yangu hii niliyokuwa nayo? Nasemaje? Sitaki kukuona hapa mara moja, naomba uondoke. Sitaki kuona, maana unaniongezea machungu. Ondoka! Wewe. Yaani huyu hana huruma hata kidogo. Yaani alithubutu kunichukulia hela yangu na siku hiyo nikashinda njaa, alafu ananiambia kwamba hakufanya makusudi. Tena hao watoto unaweza kukuta baba yao ni mmoja tu. Ni mmoja. Ila Mungu atanilipa tu. Maana haiwezekani wote wana tabia zile zile tu.
Kwani kuna shida gani?
Wewe hujui kosa lako. Hivi wewe unadhani sikusikia? Yaani unachukua pesa ya kipofu, kipofu anashindwa kunipatia mimi pesa. Oa.
Kwani nifanye kimakusudi?
Oa wewe, una bahati. Leo ningekufanya kitu kibaya. Yaani kwanza leo umetangaza vita na mimi. Popote nitakapokuta nakufanya kitu kibaya yani. Yaani wewe na kipofu mtanitambua mimi nani?
Bwana, naitwa Lackson Wilson, mtunzi, mshiriki na director wa series hii yetu pendwa. Nipo hapa kuwashukuru kwa wale wote ambao mlikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa hii series. Lakini niseme kwamba huu ni mwisho wa season 1 na tulipata changamoto kidogo. Sasa na mnajua kwamba changamoto ni sehemu ya maisha, unajua? Yeah, changamoto ni sehemu ya maisha, kwa hiyo ikabidi tusiforce, maana tungeforce tungekuja kuharibu hii movie. So Tukaona sio vyema kuforce nini. Ikabidi tuishie hapa, lakini next time nadhani tutawaletea season 2. Yeah, tunawapenda sana. Kikubwa ambacho kimenileta hapa ni kwamba mwende YouTube msubscribe na muendelee kutusupport bwana. Au sio bana? Sisi ni ndugu zenu. Yeah, muendelee kusupport. Nenda YouTube andika SONfilmtz. Hapo utatupata vizuri sana. Kwenye ile movie nimeigiza kama kijana ambaye alikuwa anateswa na mtoto ambaye amemwokota mwenyewe. Yani mimi nimemwokota mtoto, alafu yule mtoto anaenda kunitesa, kunifanyia mateso baada ya mimi kuwa kipofu. Nenda kaifuatilie bonge la picha, inafundisha na inafaa kuangalia na familia yako pia, kwa sababu ina maadili full, full maadili, full discipline. Tunawapenda sana mashabiki zetu, tuseme kwamba yeah, subscribe. Tunawapenda sana, asante sana, na tunawatakia heri ya Christmas.
Kwa majina anaitwa Johannes Patrick. Katika hii movie ya Kijana Kipofu niliigiza kama kijana mwenye tamaa. Yaani ila mwishoni nilijikuta kama nina huruma fulani mpaka nikajuta kwa nini nilichukua hela ya yule kipofu. Kivyangu nawapenda kuwakaribisha katika season 2.
Kwa majina yangu naitwa Danli, Deus Danli, Lwenli. Kwenye movie ya Kijana Kipofu nimeigiza kama Kulueli, mimi ni katili. Mimi ndo kijana ambaye niliokotwa. Siri zangu nilikuwa yani kijana ambaye na ukatili, namnyima chakula, namfanyia maukatili katili hivi, yani mazuri mazuri maukatili. Lakini tusubirie season 2 inayofuata ya Kijana Kipofu. Nawatakia maisha mema.
Kwa majina naitwa Ridhwani Omari. Mi ndo assistant wa director wangu pale, niko nyuma ya kamera kuanzia mwanzo wa movie hadi mwisho wa movie. Kwa hiyo tunaomba wasikilizaji wetu na ndugu zetu, ndugu jamaa na marafiki, tunaomba mtusamee kwa kuwa tumesubiria movie hii inayofuata season 2. Kwa hiyo tunaomba mtuwie radhi. Kwa hiyo tunaomba ndugu jamaa na marafiki, wapenzi wa movie zetu, tunaomba msubscribe channel yetu. Niwatakie Krismasi njema.
Babu, kama mnavyotuona hapa, hiki ni kikundi cha Sony Film. Yani tumekuja hapa tumepoa, hatuna nguruwanju wala nini. Yani hapa tumekuja tuwashukuru, yani shukrani zote ziende kwenu watazamaji ambao mmetusapoti mwanzo mpaka mwisho wa series hii babu. Yani hapa tunapenda kuwashukuru, lakini kuna changamoto imejitokeza, yani imejitokeza kinoma babu. Wewe unajua hata hizi kazi zetu babu zina changamoto babu. Kwa hiyo hapa hiyo changamoto ambayo imejitokeza ikabidi tu stop hiyo filamu babu, tutakuja kuiendeleza season 2, lakini babu, wakati tumesubiri hiyo season 2 ndo wakati tunaleta kazi nyingine. Kwa hiyo tunaomba msipoe kutusapoti babu. Hiki ndo kikundi cha Sony Film, lakini wengine wako huko babu wanakula misosi manini babu. Hapa tupo kambini, tupo kambini babu, si unajua hatupoi babu, hatupoi, ni kazi juu ya kazi babu. Wengine wapo babu, hakuna mamamsi hapa, wamamsi hapa wanatakiwa wawepo babu, hawapo babu, wameenda huko wanakula mamisosi manini. Kwa hiyo hapa tulipopo hapa bwana, tumekuja kuwashukuru babu. Kila mmoja atakuja, lakini pia kama mlikuwa mnaona manuva babu nyuma ya kamera manini, anayetengeneza huyo babu huyu hapa babu, tunataka atuambie kitu chochote babu.
Mimi nishajitambulisha hapo mwanzoni. Kwa majina mimi naitwa Ridhwani Omari, kwa jina la kazi naitwa Director Omi au Kamera Omi. Huyu ndo bosi wetu au sio bana? Hii ndo nilikuwa kameramani, niko nyuma ya bosi hapa. Na movie zetu zilikuwa finyu sana, muda mchache, na wahusika ndo hao, wengine wako kule. Tutakusana kwenye season ijayo. Season 2 inakuja. Asanteni sana.
Babu, nadhani mmemsikia huyu ndo anatengeneza kila kitu.
Mimi sina cha kuongeza tena. Kwa majina yangu naitwa Johannes Patrick. Asanteni sana.
Okay babu, tuende babu.
Aya, faster in short time belong to out. Yani my name is Lwenli. Mimi ninakuwa ni nipo kwenye movie. Mimi sina maneno, labda tu ebikoro. Alo.
Babu, asante babu, tunawashukuru sana.